Kwingineko, baadhi ya washikadau katika sekta ya utalii wamenyooshea kidole cha lawama kwa serikali ya kitaifa na kusema kuwa baadhi ya mikakati wanayoweka kudhibiti sekta hiyo ndio chanzo cha kiwango kidogo cha watalii wanaozuru humu nchini, hususan ukanda wa pwani. Kadzo Gunga na taarifa hiyo kwa kina.
I think Mr. Kamba really mentioned that very well.
Katika mkutano uliohudhuriwa na washikadau katika sekta ya utalii pamoja na waziri wa utalii humu nchini Phillys Kandie, hisia kali zilizuka kutoka kwa baadhi ya washikadau kutokana na mipango iliyowekwa kudhibiti sekta hiyo.
It up. Madam Waziri, you clearly said let's make it. I think the elephant in the room for Kenya Coast is purely about accessibility.
Mwenyekiti wa wamiliki wa mahoteli katika ukanda wa Pwani Mohamed Hersi amesema hatua ya Kenya kutokubali kuwa na usafiri wa ndege za moja kwa moja kutoka mataifa mengine ndio chanzo cha kukosa watalii hapa Mombasa.
Mgeni wa Kijerumani ama wa Kiingereza ama Kimarekani ameshuka Kilimanjaro, amefanya Serengeti, amefanya Manyara, amemaliza safari za mbuga za wanyama wapi? Tanzania. Kwenda Zanzibar ni ghali mno. Yeye anaonelea kwa sababu mimi na tikiti ya kwenda na hii ndege ya Turkish ama Ethiopian Airlines, wacha nipande hii ndege nishukie wapi? Nishuke Mombasa, niweze kufanya Tsavo, nifanye Shimba ama niweze kwenda Amboseli. Unakuta kwamba serikali ya Kenya imekataa, inasema ya kwamba ikiwa umeshuka Kilimanjaro huwezi ukapanda hiyo ndege ukashuka Mombasa tena, na ukishapanda Kilimanjaro unaenda moja kwa moja kule ulikotoka. Na serikali ya Tanzania haina shida, sisi Kenya ndio tuna shida. Sasa unashindwa vipi unasaidia Mombasa kivipi?
Hersi aidha amesema kutakuwa na mabadiliko ya kiwango cha watalii wanaozuru maeneo ya ufuo wa bahari endapo serikali ya Kenya itazingatia kukumbatia usafiri wa ndege za moja kwa moja hadi hapa Mombasa na nyanja zingine za ndege humu nchini.
Mbona uje Mombasa ikiwa kufika Mombasa ni matatizo? Uende moja kwa moja Zanzibar. Na Zanzibar wanavuna. Ndege zote zilikuwa zinatoa Mombasa siku hizi zinatoa Zanzibar. Na hiyo ni kitu mimi huita self inflicted injury. Ni mwiba wa kujidunga mwenyewe. Alafu tunalia kwamba biashara ni mbaya.
Wakati huo huo, waziri wa utalii humu nchini amezidi kuwahimiza washikadau katika sekta hiyo kushirikiana ili kufufua sekta hiyo, ikizingatiwa kuwa ni mojawapo ya uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili.
I would like to hear three things that you think we are not doing to help you, to help us to grow this market.
Mandhari ya kuvutia kama ufuo huu wa bahari ndio mojawapo ya kivutio kikuu cha watalii hapa katika ukanda wa Pwani, lakini sekta hii imekumbwa na changamoto ikiwemo ukosefu wa ndege za moja kwa moja zinazotua hapa katika kaunti ya Mombasa, hivyo basi kupelekea kuwa na kiwango kidogo cha watalii wanaozuru sehemu hii. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.